Shikiliwa ni anaitwa Sebastian Emmanuel Atilio, ni mwandishi wa habari za kiuchunguzi ambaye amekuwa based Mafinga, na kilichopelekea kumshikilia yeye ni kwamba wanamtuhumu kwamba alipublish taarifa za uongo zinazohusu kijiji kimoja kinapatikana wilaya ya Mufindi, kinajulikana kama Ifupila, ambapo ilionekana kwamba kuna kampuni ya Unilever Tanzania Limited ambayo inajihusisha na masuala ya chai, kilimo cha chai pamoja na production, walienda kuchomeka beacon kijijini, yani kwenye vijiji, I mean kwenye nyumba za watu, jirani na nyumba za watu ndo zikachomekwa hizo beacon za kampuni. Kwa hiyo yeye baada ya kuipata taarifa hiyo wanasema akaipublish kwenye mitandao wakieleza kwamba akieleza kwamba kile kijiji endapo kitaachwa na beacon zikaendelea, mwisho wa siku kitakuja kufutika. Wao ndo wanavyosema, na nafikiri ndio kilichoandikwa kwenye hii charge ambayo ni criminal case namba 208 ya mwaka huu. Then hiyo siku ya Jumamosi saa 6 ndo walipomwaresti, na tangu siku hiyo nilifanikiwa kufika Mafinga kwa sababu alinipigia simu kama wakili wake niende nikamsaidie.
Ndio.
Sasa nilipofika siku hiyo, siku ya kwanza nilikatazwa kabisa kuonana naye, nikaambiwa kwamba mpaka awepo OCD au OCCID, ambao kwa kifupi siku hiyo wote hawakuwepo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 10. Then hiyo Jumapili nikaenda kufuatilia sasa kuhusu utaratibu wa kupata dhamana yake, tukakutana na kaimu OCCID anaitwa Hamadi, akatuambia kosa hili linadhaminika, japokuwa linaonekana kama lina element za kisiasa fulani, na wao hawawezi wakawa taken na masuala ya kisiasa. Kwa hiyo tutafute watu kama watapatikana wa kumdhamini waje wamdhamini, tuwatafute watu wawili. The fact ambayo tuliifanya, maana nilikuwa na mwenzangu assistant wangu, kwa hiyo tukawapata watu wa kwenda kumdhamini wawili. Unfortunately siku hiyo huo tunarudi ofisi ya OCCID ambapo alikuwepo huyo kaimu OCCID, akatuambia hawezi kutoa dhamana kwa sababu hajawasiliana na OCD, na OCD alipewa mamlaka kumwaresti kwa oda ya mkuu wa wilaya ya Mufindi anaitwa Jamhuri William. Na kuna video ambayo alitoa maelekezo hayo inatembea huko mitandaoni ipo.
Okay.
Sasa baada ya hapo sasa OCCID akatuambia mpaka atakapoongea na mkuu wake wa kazi. Thereafter hatukupewa any cooperation. Ndipo sasa leo jana tukasema no, kwa kuwa wanaendelea kumshikilia, hawataki kumpeleka mahakamani wala hawataki kumpa polisi bail wala hawataki kumwachia, ndio tukafaili leo application ya habeas corpus ya kumbring mahakamani. Sasa polisi waliposikia kwamba kuna habeas corpus application, kwa sababu tulimshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, tukashtaki mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa OCD pamoja na mkuu wa kituo cha Mafinga, then hiyo saa 7 wakaamua kumpeleka haraka haraka mahakamani kwa makosa mawili pamoja na application ya kuzuia dhamana. Kwa hiyo wamefile application ya kuzuia dhamana ambayo criminal application namba 11 mwaka huu, sambamba na hiyo kesi ya msingi ambayo ni criminal case namba 208 ya 2019. Kesi hizi zinaenda kwa pamoja, na mimi bahati mbaya nikawa nimechelewa kufika mahakamani. Kwa hiyo nimefika pale ameshaitwa, kesi imeahilishwa. Kesi imeahirishwa, nimeambiwa mpaka tarehe 18 mwezi huu ndio itakuja kwa ajili ya determination ya bail juu ya haya mazuio walioyaleta. Tunatakiwa kupeleka counter affidavit la tarehe 16. Kwa hiyo hiyo ndio status ya kesi yake ilivyo.